I cannot talk when my dad is there. Na naingianga pale anytime na pia mbele ya baba yangu, huwa niko na kalamu na karatasi.
Yes. Mm. Mhm.
Maana hiyo huongea hekima. Baadhi ya mambo ambayo unaona naongea ni hekima ambayo huwa anachota kwake.
Ndio. Yes. I tell you, I tell you.
Anaongeanga mambo mpaka namuuliza daddy, hii mambo umetoa wapi?
Mm. Hii ni wapi?
Anakuambia, unapata ananiambia haya mambo mengine ni Roho wa Mungu ananifunulia nikiwa hapa.
Mm. Mm.
Na ukiyafata siku zote huangamia.
Mhm. Yes.
Hakuna mtu ambaye anajua yote.
Mm.
Maarifa ni kujua ni wapi unatafuta ushauri na ni ushauri wa aina gani na unautumia.
Sasa hapo ndipo umegonga ndipo, kwa sababu nyakati ambazo tuko sasa hivi ni nyakati ambapo tunatafuta ushauri kwa social media, unanipata?
Mhm. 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 Mhm.
Tunatafuta ushauri kwa watu ambao tunaona wana trend, wako na majina makubwa makubwa, tunafeli mchungaji.
Mhm. Yes, yes. Unajua kutrend ama kujulikana hakumaanishi mtu ako popular. Kuna watu wanajulikana kwa ubaya.
Ehe.
Na kuna watu wanaitwa sycophants.
Mm.
Wao wanakufuatanga tu, wanakufuata tu ukifanya makosa.
Mm. Hata ukifanyaje.
Hawakuwa katika lugha nyingine tunaita hero worshippers.
Wow, wow, they worship their heroes.
They worship their heroes. Wanakuinua, wanakuinua. Alafu siku ya kwenda chini, hao tena ndio wanakuwekanga chini.
Mm.
Unajua kuinua hiyo inamaanisha wamekuwekea ngazi, umesimama juu yake.
Mhm.
Wakichoka na wewe wanatoanga ngazi.
Unaanguka pup.
Unabaki umekuwa hang. Alafu baadaye kila watu watasikia tu ni mlio.
Eh, utasikia tu mlio mpop.
Tu! Umeanguka. Wacha nikuambie, mtu mwerevu duniani ni mtu ambaye ana hekima ya kutafuta ushauri kwa watu wengine.
Ehe. Mm. Na hapo hapo mchungaji, hii by the way, hii ni moto, hii ni moto.
Ehe.
Hapo hapo kuna wengine ambao yeye ataona ya kwamba ninajua.
Mhm.
Sasa ananiambia nini? Ameona followers wangu.
Watu, mimi niko na followers na trend.
Unajua, kila wakati nina trend, niko juu, unajua?
Mimi nina magig, nafanya vituko.
So mchungaji ananiambia nini?
Ataniambia nini?
Kwanza yeye Instagram yake kuna wangapi?
Watu wangapi huyu? Hata YouTube ako na watu wangapi huyu?
Twitter yake iko aje? Hata YouTube.
Ah, huyu mimi niko juu kumuliko.
Ananiambia nini huyu?
Anataniambia nini huyu mtu? Haezi.
Ni mimi, ni yeye ndiye atanishauri ama mimi ndio nitamshauri?
Ama mimi ndio nitamshauri.
I tell you.
Atakwambia niambie nikujibu, niambie nikusaidie.
I tell you. I tell you mchungaji.
Wacha nikwambie, unanipata katika cycle yangu, niko mpaka na watoto wangu ambao mimi ni kama baba yao wa kiroho, lakini unapata wanani advise na bado nasikiza.
Mm. Mm. Mhm. Ndio. Yes.
Kuna watoto wangu wananiongelesha na wasikiza, nasikia.
Mm. Mm. Mm.
Anytime unapata ya kwamba mtu akikuadvise, chochote ambacho mtu anakuadvise kinakukera, uko njiani kuelekea kuzimu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Hiyo ni point ya TV.
Point ya TV.
Sema pole pole.
Wakati wowote ushauri unakera, wewe uko katika njia ya uharibifu na umeweka high speed.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Unaelekea destruction katika speed ambayo brakes za kawaida haziwezi kuzuia.
Unaenda kuanguka.
Unaenda kuanguka.
Wala hautafika Galilaya.
Hauwezi fika Galilaya. Na Galilaya hawezi kubaliwa na tabia kama hiyo.
Maana Galilaya ni watu wa kusikiza ushauri.
Galilaya ni watu ambao wanasikia ushauri na wanafata na wanatii.
I tell you. I tell you.
Unajua kuna kitu kinaitwa kiburi.
Yeah, ehe.
Kiburi hutokana na a little progress ama a little achievement.
Mm. Mm. Mhm.
Wakati mtu amefanikiwa kidogo tu na amepata ka position, unaona watu wanatembea, inaitwa academic angle, simply because yeye ndiye alipata degree wa kwanza kwa kijiji.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nilikuwa nasikia historia ambapo sina uhakika, lakini nilikuwa nasikia katika familia ya huyu governor wa Kisumu Anyang' Nyong'o, nilisikia kwamba yule mtu wa chini sana kwa familia yao ako na degree.
Mhm. Mhm. Mm.
Hivyo basi ukiwa kwa familia kama hiyo, kwenda kuwaalika watu wakuje kwa graduation yako because unaenda kugraduate na diploma ni kama matusi.
Ah, why? Eh. Eh. Mm. Mm. We, I tell you.
Ni kama matusi. Unapata wote ni kama wamehitimu. Unapata sasa ukiwa mahali kama hapo, yafaa ujue ndio nimesoma, niko na shahada, lakini kuna maarifa ya maisha.
Mm.
Kuna wamama ambaye hajai kanyaga kwa shule, lakini amejaa maarifa na ushauri.
Mm. Lakini maarifa yake na ushauri hapo sasa.
Kuna mama akikushauri ushauri wa ndoa, acha kusema kwamba mimi nilisoma nikafika hapa. Sikiza kama umenyamaza na usiulize maswali kiujinga na utoto, ngojea aongee amalize. Hii ni maarifa unatafuta.